Dogo la usajili. Kwa taarifa na tetesi za usajili ni nyingi ambazo zimeendelewa kuhusu baadhi ya wachezaji ambao wengine wanatakiwa na vilabu kadhaa. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga bwana, taarifa ni kwamba kocha Miguel Gamondi alileta striker mpya na kujifua na kikosi cha timu hiyo kambini pale Avic Town akisubiri kusaini mkataba wakati huu wa dirisha dogo, lakini alichokutana nacho kwa kocha wa sasa Sead Ramovic huenda kikamshangaza baada ya kuchomolewa kikosini humo. Bwana, striker huyo aliyepigwa chini na Ramovic ni Fahadi Bayo, raia wa Uganda aliyekuwa akijifua na kikosi cha sasa wakati akiangaliwa na Gamondi aliyetimuliwa mwezi uliopita. Wakati Ramovic akitua Yanga alikutana na Bayo akiendelea na mazoezi, lakini kocha huyo amemwambia mabosi wa timu hiyo anataka mtu wa maana katika eneo hilo zaidi ya Mganda huyo, kwani kwa kiwango alichonacho hana tofauti kabisa na kile cha Clement Mzize, Prince Dube, yani Jean Baleke na Kennedy Musonda wanaotumika eneo hilo. Ramovic amewaambia mabosi wa Yanga hataki historia, anataka mashine zenye uwezo wa kuzifanya kikosi chake kuwa bora. Inaelezwa Bayo aliyetokea katika klabu ya MFK Vyškov ya Jamhuri ya Czech, uzito wa mwili wake ndio umemfanya kocha huyo kumkataa, kwani ameonekana kibonge. Bwana, ni moja kati ya taarifa ambayo inatokea ndani ya klabu ya Yanga juu ya tetesi taarifa za Fahad Bayo ambaye taarifa zinaeleza tayari ameshakwisha kumalizana na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2. Bwana kocha Ramovic ameonekana kutokukubaliana na kiwango cha Fahad Bayo, sasa anataka mchezaji mwingine. Sasa mara baada ya taarifa hiyo bwana, inaelezwa kwamba kocha huyo mkuu wa klabu ya Yanga Sead Ramovic mara baada ya kutokuridhishwa na kiwango cha mshambuliaji Fahad Bayo raia wa Uganda, amewataarifu mabosi wake kuwa klabu hiyo sasa inafanya mpango wa kumsajili mshambuliaji Jonathan Sowah raia wa Ghana ambaye hapo awali alitajwa kumalizana na Singida Black Stars ili Bayo ajiunge na Singida Black Stars. Kwa taarifa iko hivyo kwamba jamaa ameona aachane na Fahad Bayo, sasa nguvu zinaelekezwa kwa Jonathan Sowah ambaye pia amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa kwamba huenda katua ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na taarifa zinazungumza kwamba wachezaji wa kimataifa wanaohusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga ni Fahadi Bayo, striker huyu ambaye taarifa zinazungumza kwamba kocha Ramovic amemkataa kutokana na uzito lakini pia kiwango chake, lakini pia mchezaji mwingine ni Jonathan Ikangalombo, winga kutoka pale Sivita ambaye pia anahusishwa pamoja na Havei Osete, kiungo mkabaji kutoka FC Lupopo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa. Ukiachana na taarifa hiyo bwana, kocha mkuu wa Kaizer Chiefs Nasri Nabi ambaye pia aliwahi kuwa kocha wa klabu ya Yanga amewaambia mabosi wa timu hiyo wapambane sokoni kuhakikisha wananasa saini ya mlinzi kisiki wa Yanga Ibrahim Bacca. Bwana, Kaizer Chiefs wako tayari kutoa bilioni 1 kunasa saini ya nyota huyu ambaye ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga. Hata hivyo jina la Bacca pia lipo kwenye meza ya Pyramids wakimlenga kama chaguo lao namba moja kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa nyingine ambayo inamhusu Bacca mara baada ya kuhusishwa kwa Feisal Salum Feitoto. Bana Nasri Nabi pia ameelekea ndani ya klabu ya Yanga kumtaka Ibra Bacca, beki kisiki. Lakini ukiachana na beki kisiki tu, ni moja kati ya mabeki ambao pia wanafunga. Bwana, kwenye orodha ya wafungaji wa ligi kuu soka Tanzania bara ni beki pekee ambaye ana magoli manne, Ibra Bacca akiwa amelingana na Prince Dube ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tu si tu kuwa na uwezo wa kukaba na kuzuia mashambulizi, lakini pia anaweza kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji muhimu sana ndani ya klabu ya Yanga ambao taarifa ama tetesi zinazungumza kwamba Kaizer Chiefs kupitia kwa kocha wao Nasri Nabi ambaye pia aliwahi kuwa kocha klabu ya Yanga wanaitaka saini ya Ibra Bacca. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona juu ya taarifa hizi ama tetesi hizi kuhusiana na klabu ya Kaizer Chiefs kutuma ofa katika klabu ya Yanga ikimhitaji beki wake tegemeo Ibrahim Abdallah Hamad Bacca, na inasemekana ni ofa kubwa na Kaizer Chiefs wanasikilizia majibu kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Bana, ukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine kuhusiana na tetesi za usajili bana, unaambiwa Simba wameachana na Ayub Lakred ambaye amempisha Elie Mpanzu katika kikosi hicho. Bana, taarifa ya Ayub Lakred ilianza kuzungumzwa kwamba mmoja kati ya wachezaji ambao wako kwenye ile orodha ya kuweza kupisha baadhi ya maingizo mapya.
Na mara baada ya kuonekana kwa Elie Mpanzu kwenye mchezo dhidi ya Kagera ambao Simba alishinda kwa goli 5-2 bwana, sasa taarifa zinazungumza kwamba Ayoub Lakred ndiye ambaye amempisha Elie Mpanzu kucheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Ayoub Lakred hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao kutokana na taarifa hii ya yeye kupisha usajili wa Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa nyingine ni kumhusu Aishi Salum Manula. Bana, unaambiwa Aishi Salum Manula ameuambia uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba anataka kuondoka akatafute changamoto mpya, na nukuu, anasema ni kweli nishawatumia barua viongozi, kwa sasa nataka kuondoka kwa ajili ya kutafuta changamoto mpya kutokana na kukosa nafasi ya kucheza, hii yote kwa ajili ya kulinda kipaji changu. Hiyo ni kauli ya Aishi Salum Manula. Kwa hiyo ni taarifa nyingine pia kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia wakati huo huo klabu ya Simba imeweka nguvu kubwa kwa sasa, ameweka nguvu kupata saini ya nyota ya kimataifa ya Uganda Allan Okello. Unaambiwa tayari viongozi wa Simba wameandaa ofa ya kupata huduma ya kiungo huyo anayecheza katika klabu ya Vipers, na Okello ndio chaguo lao na wanaamini ataenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji. Muda wowote kuanzia sasa Simba watatuma ofa ya kupata huduma ya nyota huyo. Bwana, ni taarifa nyingine. Lakini wakati pia Kaizer Chiefs akituma ofa ndani ya klabu ya Yanga kuhitaji saini ya Ibra Bacca. Bwana, taarifa nyingine inazungumza kwamba klabu ya Kaizer Chiefs wanahitaji saini ya mchezaji wa Simba Kibu Dennis Kibude, na tayari mpaka sasa wametuma ofa yao, na kama mambo yataenda vizuri atajiunga na Kaizer Chiefs ya South Africa. Bwana, ni kama Nabi amepania pia kuzibomoa Simba na Yanga mara baada ya kuonekana sasa, na si tu Simba na Yanga lakini pia Azam, kwa sababu pia kuna taarifa ama tetesi ambazo zinaihusisha Kaizer Chiefs kuhitaji saini ya Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ni kama Nabi amepania kuwachomoa baadhi ya nyota muhimu kwenye vikosi hivyo. Kwa upande wa Yanga Ibra Bacca, lakini pia alizungumzwa Clement Mzize. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Kibu Dennis, lakini pia Mohamed Hussein pia ni moja kati ya wachezaji ambao walitajwa kwamba nao wanahitajika na klabu ya Kaizer Chiefs. Lakini kwa upande wa Azam Feisal Salum Feitoto ni moja kati ya wachezaji ambao pia wanatajwa na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Kaizer Chiefs ni kama wamepania hivi kufanya ama kuibomoa Simba na Yanga pamoja na Azam. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo nimeona nikusogezee kwenye dirisha hili dogo la usajili, wakati vilabu vikipambana kupata saini za baadhi ya nyota mbalimbali na vikiendelea kuboresha vikosi vyao, lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao wanatakiwa na vilabu vingine kutoka nje ya bara kutoka nje ya nchi ya Tanzania akiwemo Kaizer Chiefs ambao wanahitaji saini ya nyota hao Kibu Dennis, Ibra Bacca, lakini pia na wachezaji wengine kama kina Mohamed Hussein, Feisal Salum Feitoto na wengine wengi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.